Kumbusha habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Manabii waliotangulia akiwemo Isaya anasema huyo anayezaliwa ataitwa Mshauri wa Ajabu. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba unapoadhimisha usiku huu mtakatifu, tushangilie pamoja na wale waliokuwa na matumaini, wachungaji waliofunuliwa na Roho Mtakatifu habari hizi. Hawakuwa na mashaka ndani yao, walijua ya kwamba huyu ndiye Yesu, ndiye mkombozi wetu. Hao mamajusi waliobeba dhahabu, manemane na uvumba kwenda kumsujudia Yesu hawakuwa na mashaka ndani yao. Kina Herode na wengine walibaki na mashaka yao, na mashaka yao yakatafuta hila ya kutafuta kumuua mtoto. Na ukiendelea kusoma mafundisho haya, watoto wengi waliuawa kikatili kwa sababu walitafuta roho ya Yesu Kristo, lakini hawakuweza kumpata Yesu kwa sababu ya mpango wa Mungu wa wokovu wetu. Wewe ambaye unahangaishwa na maamuzi yako ya kiroho na ya kijamii katika maisha haya, wewe ambaye umeshauriwa na wanadamu na mashauri yao yakakuletea maumivu, majeraha na kuumia kwa nafsi yako, ninayo habari njema usiku huu unapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, ya kwamba yupo yeye ambaye ni mshauri wa ajabu. Washauri wa dunia hii ni waongo. Tena wakati mwingine washauri wa dunia hii wanakushauri kwa faida yao, lakini Yesu ndiye mshauri mkuu wa ajabu atakaye kushauri na kukuongoza katika njia iliyo safi. Ni wito wangu unapoadhimisha usiku huu mtakatifu, mfanye Yesu kuwa mshauri wako mkuu, yeye aliye mshauri wa ajabu asiye na hila ndani yake. Lakini jina lake la pili anaitwa Mungu mwenye nguvu. Tunapoishi kwenye ulimwengu uliojaa miungu mingi, miungu ambayo tunaiabudu kwa hiari na mingine tunaiabudu bila hiari yetu, miungu mingine ambayo mingine tumerithishwa na baba zetu katika familia na koo zetu, miungu ambayo inamchukiza Mungu wetu kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu na anataka aabudiwe peke yake. Yeye Mungu anatukumbusha kwamba Yesu anayezaliwa ni Mungu mwenye nguvu. Haijalishi umefanya ibada ya kitu gani kuwa Mungu wako. Inawezekana ni mume wako, ni yeye Mungu katika maisha yako, ni mke wako, ni Mungu kwenye maisha yako, watoto wako ni miungu, biashara unayoifanya, nguvu yako ya uchumi umegeuza kuwa Mungu wako, umegeuza kitu chochote kukifanya kuwa Mungu wako. Yesu aliyezaliwa, yeye ni Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa pia maisha na kufa vipo mikononi mwake. Lakini jina lake la tatu ni Baba wa milele. Haijalishi katika maisha haya unapoishi kwa upweke na unyonge, kwa sababu hauna baba wa ulimwengu huu unayeweza kumwambia shida zako, unayeweza kumshirikisha hofu zako. Usiku huu tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakumbushwa ya kwamba hauko peke yako, haujaachwa mpweke. Mbingu zinakuthamini, mbingu zinatambua uwepo wako huku duniani, zimekupa Baba Yesu Kristo, ambaye yeye si baba wa dunia hii anayeweza akazeeka, sio baba wa dunia hii anayeweza akafilisika, sio baba wa dunia hii anayeweza akachanganyikiwa na changamoto za ulimwengu huu, sio baba wa dunia hii anayeweza akaugua, sio baba wa dunia hii anayeweza akaingiwa na hofu, lakini unaye Baba wa milele ambaye kwako anaweza akaleta majibu, anaweza kufanya ulinzi, anaweza kukuimarisha, anaweza kukupa hakika ya kwamba mara baada ya maisha haya una maisha mengine mbinguni. Mwisho, huyu Yesu anayezaliwa usiku huu katika hali ya unyonge na umaskini, katika hali ya udhaifu, katika hali ya kukosa heshima, Mbingu zinamtambulisha kama mfalme wa amani. Tunakaa katika ulimwengu huu ambao una changamoto nyingi, ulimwengu uliojaa hekaheka nyingi sana, ulimwengu uliojaa mambo ya kuonewa na kuumizwa mioyo, ulimwengu uliojawa na mambo yanaweza kuwa na maamuzi mabaya yanayoweza kufanya akili zako zikavurugika, ulimwengu unaweza kufanya ukakosa usingizi, ulimwengu unaweza kufanya kutamani dunia isimame kidogo upumzike, ulimwengu ambao unaweza ukaona ya kwamba Mungu amekuacha peke yako, ulimwengu ambao unaweza ukaona kila kitu kimeharibika upande wako, ulimwengu ambao unaweza ukafika mahali ukakosa msaada, ulimwengu ambao ulimfanya Mfalme Daudi akasema Mungu kwetu sisi ndiye kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ulimwengu ambao unaweza ukaishi katika hali ya unyonge, hata ukijifariji kuwa una furaha, lakini uso wako ukaonyesha kwamba una msiba ndani ya moyo wako, unatembea na maombolezo, unatembea na huzuni. Hata kama ukajifariji ukajitia moyo kwa namna mbalimbali, lakini macho yako yakaeleza ya kwamba unatembea na msiba, msiba wa kutokuwa na amani ndani ya roho yako. Huyu Yesu aliyezaliwa usiku huu, jina lake la nne lililokuu na la pekee, anaitwa Mfalme wa Amani. Hata vita ikitokea hapa na pale, bado rohoni mwako utabaki kuwa na amani. Hata vitu vitakapogeuka katika upande wako, unapofika katika nyakati za huzuni na machozi na maombolezo, bado huyu Yesu ambaye anazaliwa usiku huu anatangazwa kwako kuwa yeye ni mfalme wa amani. Amejawa na amani, amejawa na amani ndani yake. Na wewe usiku huu ukimpa nafasi moyoni mwako, akazaliwa, akakaa ndani yako, akaishi ndani yako, atafanyika nafasi hizi nne ndani yako. Atakuwa kwako wewe ni mfalme wa amani, na amani haitatoka nyumbani mwako, amani haitaondoka moyoni mwako, kwa sababu upo ndani ya mfalme wa amani. Yeye atafanyika kwako kuwa baba wa milele, kwa sababu wewe uliyemkaribisha umempokea na kumpa nafasi, akafanyika kuwa baba wa milele. Yeye atakuwa Mungu mwenye nguvu. Haitajalisha miungu mingine ya dunia hii itakaposimama na kushambulia wewe, bado Mungu wako mwenye nguvu atapambana na miungu hiyo. Na mwisho atakuongoza katika njia ya haki yenye upole na utulivu hata mwisho, kwa sababu yeye ni mshauri wa ajabu. Mungu Mwenyezi aliyeuleta usiku huu wa pekee katika dunia, usiku ulioleta tangazo la habari njema, atangaze pia habari njema katika maisha yako, katika moyo wako, katika familia na maisha yako mazima, ili amani ya kuzaliwa kwake ikafanye kazi na kuishi pamoja nawe tangu sasa na hata milele. Amen.